Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kwa sasa kuvikosa vikombe vyote ambavyo walikuwa wakishiriki ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo kwa sasa ukiwauliza viongozi wa Simba nini kinachoendelea kwa sasa, wanakwambia msimu umemalizika na wanajipanga kwa msimu mpya, msimu wa mwaka 2023 2024. Hii inatokana na klabu hiyo kushindwa kutoa kikombe hata kimoja katika michuano ambayo Simba waliweza kuwekeza nguvu na kuona kwamba watakwenda kuwa tishio katika bara hili la Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, lakini mambo yamekwenda mrama kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu wameshindwa kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kabla ya kwenda kukwambia kilichojiri huko kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, kama wewe ni mshabiki wa kweli wa Simba, kwa jinsi ambavyo Simba wameweza kupambana ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023, usiache kubonyeza like hapo. Kabonyeza like katika video hii kuonyesha kwamba unawasapoti washabiki pamoja na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, hata kama wamekosa kikombe hata kimoja, lakini Simba wameweza kuwa bora na kutoa ushindani katika michuano ambayo wameweza kushiriki. Wanavyokuambia ukikosa leo unaweza kupata kesho. Kwa hiyo kama ni mwanashabiki wa Simba, jivunie kuwa Msimbazi kwa kile ambacho wameweza kukifanya ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa yaliyojiri kunako klabu ya soka ya Simba kupitia bodi ya wakurugenzi, kwa sasa kuna mpasuko ambao umeweza kujitokeza, ambapo mpasuko huu kuna baadhi ya viongozi wanataka kocha Robertinho afukuzwe, huku baadhi ya viongozi wakitaka kocha huyo aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ameshindwa kutimiza yale malengo ambayo ameweza kuyaahidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wakati kocha huyo anajiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili akitokea Vipers ya nchini Uganda, ambapo kocha huyu aliweza kupewa masharti matatu. Sharti la kwanza lilikuwa ni kuipeleka Simba hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kocha huyu ameweza kuishia katika hatua ya robo fainali. Ni mara baada ya kuvuka katika group stage na kwenda robo fainali kisha kutolewa na Wydad Athletic Club, lakini Simba waliweza kuonyesha upinzani wa hali ya juu kwa kutolewa katika mikwaju ya penalti. Lakini mara baada ya kocha huyu kutolewa, Simba wakaweza kuwekeza nguvu zao na kumpa masharti kwamba kocha huyu aweze kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambao Simba wameweza kuukosa kwa msimu wa mwaka 2020 na 2020 na 21 22. Kwa hiyo Simba wakaweza kumwambia utwae ubingwa huu, lakini imeonekana ndivyo sivyo. Hesabu za Simba mpaka sasa zinaonyesha ana asilimia finyu ya kuweza kutoa ubingwa huu kwa sababu tayari ameshaachwa alama nyingi na watani wao Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kimakaratasi tunaweza kusema kwamba kimahesabu Yanga anakwenda kutoa ubingwa huu, Simba anaokosa. Lakini Simba wakampa kocha huyu sharti la mwisho ni kwamba atetee ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao pia ubingwa huu kwa sasa unashikiliwa na wapinzani wao Young Africa mara baada ya kuwafunga Coastal Union ya Tanga katika msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini hesabu zimekwenda tofauti kwa kocha Robertinho na Simba wameweza kutolewa katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam kwa kufungwa bao 2-1. Sasa huko kunako bodi, baadhi ya viongozi wanaona kocha Robertinho hawatumii wale wachezaji muhimu kama Pape Sakho. Tunaona kwa upande mwingine kocha huyu amtumii Moses Phiri. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wanaona kwamba kuna uhusiano asi kutoka kwa wachezaji pamoja na kocha huyu. Kwa hiyo kwa sasa wanataka Simba iachane na kocha huyu ili kwa sasa timu iwe chini ya kocha Juma Mgunda, huku Simba wakiendelea kufanya mchakato wa kumtafuta kocha mpya ambaye atakwenda na Simba pre-season. Lakini kuna baadhi ya viongozi bado Wana imani na kocha huyu akiamini kwamba akipewa muda zaidi Simba atakayoijenga itakuwa ni tishio. Cha msingi tu ni kufanya usajili mzuri ili aje kuwatengeneza wachezaji wale anaowataka. Lakini kumbuka vile vile kocha huyu pia kwa sasa anawindwa na klabu ya soka ya Iltidadi inayoshiriki ligi kuu ya nchini Misri. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment uamuzi wa Simba kumfukuza kocha Robertinho, wewe kwa upande wako unaongelea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.